Karibu. Siku moja baada ya rais mteule wa Marekani wa 45 Bwana Donald Trump wa Republican kutangazwa mshindi, waandamanaji wamejitokeza katika miji mbalimbali nchini Marekani kupinga ushindi huo. Tupate taarifa zaidi.
Mjini New York, maelfu ya watu waliingia mitaani katika eneo la Manhattan na kuandamana hadi katika jengo la makazi ya Trump. Mamia ya waandamanaji wengine walikusanyika katika bustani ya Manhattan ambako walisikika wakipiga kelele wakisema, "Sio rais wangu." Maandamano kama hayo pia yamefanyika katika miji ya Oakland, California, ambako watu kiasi cha 6,000 waliandamana na kuzuia usafiri wa vyombo mbalimbali vya usafiri ikiwemo magari. Waandamanaji hao waliwarushia polisi vifaa kadhaa, ingawa polisi walikuwa wakijihami kwa ajili ya kukabiliana nao na kutuliza fujo. Kadhalika, waandamanaji hao waliwasha moto mkubwa katikati ya barabara pamoja na kuvunja vioo vya maduka ya watu. Maandamano hayo pia yalishuhudiwa katika mji wa Chicago ambapo kiasi cha watu 1800 walikusanyika nje ya hoteli ya kimataifa ya rais mteule Trump wakipiga kelele za kumpinga bwana Trump waliomuita kwamba ni mbaguzi. Bi Hillary Clinton aliyepambana na Trump katika uchaguzi huo wa rais aliwatolea wito wa Marekani wote kumpa nafasi bwana Trump angalau nafasi ya kipindi hiki kuongoza taifa hilo mara baada ya kutoa hotuba yake kwa taifa na kuwashukuru watu wote waliompigia kura.